Hey, mambo vipi guys? Mimi naitwa Justin Shedi kutoka JJ Family. Guys, tumepata maoni yenu kwamba mnasema tunachelewa kuweka video. Kiukweli tumechelewa. Tutajitahidi kuja na video kadri inavyozidi. Sasa leo kuna jambo limetokea. Nawapa story kidogo. Asubuhi kuna mtoto wetu alipata mafua kidogo. Si unaona baridi inapopuliza huku kidogo, ya baridi iko vizuri. Kwa sasa alipopata mafua, tukapata dawa fulani ya kumweka puani. Tukajaribu vingine vitunguu na nini, si unajua wazazi kwa kuhangaika. Kwa hiyo tukapata conclusion kwamba sasa yamezidi, ngoja tumnunulie dawa. Tukaongea na daktari na nini, akatushauri, tukamwandalia dawa. Sasa dawa ile inahitaji alarm na nini, muda wa kuweka. Sasa jana usiku ilitakiwa awekwe dawa saa 10 kasoro hivi, kwa hiyo saa 9 kama dakika 56. Basi mke wangu akapitiliza kidogo kuweka. Unajua asubuhi usingizi na nini, akachelewa kumweka. Sasa mchana wa asubuhi tulivyoamka, muda ambao anatakiwa kumweka akawa amesahau. Sasa yeye ndo anafahamu muda gani alimweka. Akaja akaniambia mimi, nisaidie, natakiwa nimweke mtoto, nimechelewa. Nikamwambia ina shida, kamweke sasa hivi kama muda ushafika, yale masaa yashapita, umepitiliza, haina shida umweke. Sasa kwenye kuweka tena nyingine akaniuliza mimi kwamba je, nimweke saa hizi? Nikamwambia kama muda umepitiliza wewe mweke. Akaniambia ina shida. Sasa kilichotokea ni kwamba ametakiwa kuiweka dawa, lakini akaniuliza mimi, hebu nisaidie kuhesabu masaa. Sasa mimi nikasema nimsaidie vipi wakati mimi sijui muda aliyoweka, hajaniambia. Nikamuuliza, kwani wewe hujui kuhesabu? Hilo swali limemuudhi sana. Kwa hiyo tangia mchana naona amenuna, na mimi nikajifanya kama mshua fulani, afu sina habari, niko serious na mambo. Lakini sijazoea kukaa hivi kwamba tumegombana gombana na nini, lakini yeye anafahamu na mimi nimekaza. Sasa mimi sijakaza, actually mimi nataka ni inakuwaje? Sasa mimi nachotaka nifanye, nataka nimnunulie kazawadi kidogo, nataka kadogo tu, nataka nionyeshe guys kwamba asije akaniona najirekodi hapa. Anaweza akawepo maeneo haya hapa. Kwa mimi nimemnunulia kazawadi kidogo. Nataka nionyeshe guys kwamba zawadi ndogo inaweza ikasababisha mambo yaliyokuwa makubwa yakaisha. Kwa hiyo sasa asipokubali, najua anapenda sana biskuti. Na mimi nimemkataza sana kula biskuti kwa sababu zamani alikuwa anakula sana biskuti. Kwa hiyo mimi nikaanza kumwambia sukari punguza na nini na nini kwa sababu sio nzuri, meno yataharibika. Nikajifanya dokta, na yeye ananitaga mimi dokta wa mchongo. Kwa hiyo hapa nataka nimpelekee biskuti. Najua ndo anachopenda na ndio nilichotaka nikipate cha haraka haraka na cha bei ndogo. Si unajua tuko uchumi wa kati. Kwa hiyo hapa nataka nimpelekee zawadi. Yaani hatujaongea vizuri. Sio kwamba tumenuniana, lakini hatuna zile story nyingi kama zamani. Na umeona tu anajaribu kunipita na mimi nakomaa namsalimia na nini. Kwa hiyo hapa wacha niende na hii zawadi. Nikifika pale nampa tu. Namwambia mama usichukie nini na nini, tutaona je atacheka. Hebu niandikie kwenye sehemu ya comment. Wanawake huwa wanasema sisi tunapenda zawadi hata ndogo ndogo. Sasa nimenunua biskuti ya 300. Nione kama kweli wanapenda zawadi ndogo au ndo siasa. Ngoja niende. Huu ndo mlango wake. Mlikuwa mmelala kabisa? Okay. Guys, nimeenda pale nimejifanya na mimi nimekaza, mlikuwa mmelala? Naona naye anajibu ndio. Kwa mimi namuenjoy tu. Mimi namuenjoy, yeye hajui kama mimi namuenjoy. Jamani, hivi hilo swali la kukasirika kweli jamani, eti kumuuliza mtu kwani wewe hujui kuhesabu? Wakwe zangu wamempeleka shule nzuri, amesoma shule nzuri kabisa. Anashindwa kuhesabu masaa. Na mimi kumuuliza hivi imekuwa kesi. Lakini dawa iko hapa. Unajua tu kuna vitu anavipenda, anapenda vitu vya sukari. Kwa hiyo siku moja moja kumspoil sio mbaya. Ngoja niende kwa mara nyingine sasa na zawadi. Halo. Taa naona haijakaa vizuri hapa. Kuletea zawadi mama. Chukua zawadi.
Nini unajificha? Kwa hiyo unatabasamu kwa ndani eh? Chukua zawadi. Ulikuwa umekasirika nini? Mbona kama ulikuwa unajifanya umenuna fulani hivi? Mbona kama hujafurahia zawadi? Wanawake si huwa mnasema sisi tunapenda vitu vidogo, umeshindwa hata kurudi na pipi nyumbani. Guys, kama nilivyoeleza, huyu dada aliniuliza. Hapo kwanza kabla sijasema. Mbona kama
Hamna, sijakasirika.
Kweli? Mbona sasa kama unajifanya yani unanipita fulani hivi?
Bwana.
Sina kuona tu kwa nini sikujui wewe. Apia basi.
Kwani unataja jina la Mungu?
Apia. Mungu, mbona wewe unaniambia mimi niapie? Wewe ni mzuri. Hapo umetoka kuamka na uko hivyo. Jamani. Wale waliosema oh, ukitaka kuoa muangalie mtu akitoka kuamka. Kuna watu wakitoka kuamka wanakuwa vizuri. Kumbe mtoto amelala. Mtoto amelala wewe. Tambembeleza, haina shida.
Shemeji yako wewe. Mla ni
Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya warembo ambao wakitoka kuamka wako vizuri. Ona wewe mwenyewe. Hivi watu sasa hujaniambia eh? Pale ulikuwa uko fresh kabisa.
Niko fresh kweli.
Unajifanya unakaza fuvu my dear. Eh?
Nakazaje fuvu?
Yaani hivi kwa nini mlewi? Kuna watu wakiwa wamegombana wanakuwa hawasikii vizuri. Kuna wengine wanajifanya eti haelewi. Unaweza kumwambia eti akwambia, "Hey, hapo unamaanisha nini?" Jamani. Mbona hichi ni Kiswahili, siku nyingine unanielewa vizuri.
Bado
Huyu tukigombana huwa hasikii vizuri.
wanakupa tena pale.
Au tuseme tukipishana. Kweli sio watu gombana. Tukipishana anajifanya unasemaje? Mimi sijakusikia. Au sema kwanza. Au sikia kiwe.
Mbona?
Nilikuwa nafanya experiment. Je, utapenda zawadi? Wanawake wanasema sisi tunapenda zawadi ndogo ndogo. Mume akitoka arudi na pipi na nini. Lakini sijaona kama umefurahi.
Kwani sijafurahi?
Inatakiwa useme wow, umeniletea mimi kweli?
Mbona?
Kwa umefurahi.
Yeah, nafurahi. Napenda zawadi.
Hiyo ni zawadi ya siku moja moja. Biskuti tulishazipunguza kwenye zawadi zetu. Nitaka nikuletee tikiti, sasa nikaona nitalibeba nitaingia nalo huko. Kwa hiyo mwezi huu ni wa ngapi? Huu ni mwezi wa
Nani?
biskuti nyingine mwezi wa 9. Mtoto ameamka.
Anasema nakutengeneza.
Ndugu zangu, mimi naomba niwaage.
Ngoja
Guys, mimi naomba niwaage. Kama huja subscribe channel hii, naomba usubscribe. Haka ni ka video tu kamekuja random, tutaandalia video nyingi zinazokuja